Namna ya kuisemesha kesho yako. Remember your destiny ili iwe alive lazima uisemeshe. Hatima yako ili iwe hai lazima uisemeshe. Na wiki ile iliyopita nilianza kwa kugusia kabisa ya kwamba hatima yako ni kitu cha kiroho. Hatima yako ni kitu cha kiroho. Your destiny is a spiritual thing. Kabla ya kuendelea mbele kabisa kwenye hatima yako, lazima ufahamu wazi ya kwamba hatima yako ni jambo la kiroho, na kama hautaliendea kwa namna ya kiroho unaweza ukafeli kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima ufahamu kabisa ya kwamba hatima ambayo Mungu ameiweka mbele yako ni jambo la kiroho, na kuna hekima ya kuendea mambo ya kiroho, kwa sababu tupo katika namna ya kimwili kama wanadamu, lazima tuenende katika roho. Maandiko yanasema enendeni kwa roho, enendeni kwa roho. Ingawa tumezaliwa katika mwili, lakini Mungu anatutaka tuenende kwa roho ili tuweze kutimiza hatima zetu. Tukaangalia maandiko mengi sana ambayo yanatuthibitishia ya kwamba kitu ambacho tunatakiwa kukiangalia tunapoelekea hatima zetu, tuangalie vile vitu visivyoonekana. Na nikakuelekeza wazi ya kwamba kumbe sawa na neno la Mungu inawezekana kabisa mtu akaviangalia vitu visivyoonekana. Maana yake ana uwezo wa kuiangalia hata hatima yake. Moja ya mtu ambaye aliangalia hatima yake alikuwa ni Yusufu. Yusufu alikuwa na taarifa za hatima yake ambayo ilikuwa mbali sana, lakini alikuwa na uwezo wa kuiona hatima yake kabla ya kutimia. Maandiko yanasema Yusufu alipoota ndoto, aliposimulia ndugu zake, maandiko yanasema ndugu zake wakamchukia, lakini maandiko yanasema baba yake akahifadhi maneno ya Yusufu. Kwa nini alihifadhi? Alihifadhi kwa sababu alijua kabisa ya kwamba haya maneno kuna siku yatakuja kutimia. Kuna mtu una njozi kubwa ambayo unaiona mbele yako, kuna maono makubwa ambayo unayaona mbele yako. Sometimes huwa unayapuuza. Don't ignore it. Kuna vitu ambavyo Mungu anakufunulia, Mungu anakuonesha, usiviignore, kwa sababu vile vitu ambavyo Mungu anakuonesha na kukufunulia ni uhakika kabisa ya kwamba vile vitu vitatimia. So usije ukakaa ukasema kwamba hichi kitu hakitatimia. Chochote ambacho Mungu anakuonesha kwa habari ya kesho yako ni uhakika kwamba kitatimia. Kama anakuonesha kwa habari ya biashara, kuna mtu anajiona kila wakati anafanya biashara za nje, lakini akiangalia mazingira ya sasa yanaonesha kabisa ya kwamba it is impossible. I want to tell you for sure ya kwamba hiyo njozi yako itatimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kama mazingira hayaoneshi ya kwamba njozi yako inaweza katimia, amini ndoto yako ya kwamba itatimia. Kwa hiyo tukaanza kuangalia ni namna gani utaisemesha kesho yako au utaisemesha hatima yako. Nikasema kuna aina za lugha ambazo unatakiwa kuzitumia ili kuweza kuisemesha kesho yako. Kuna aina za lugha ambazo kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa ili tuweze kuisemesha, ili tuendelee kuifanya kesho yetu iwe hai. Aina ya kwanza ya lugha ambayo nilianza kwa kufundisha ni lugha ya imani, lugha ya imani. Na kwenye eneo la lugha ya imani nilikuwa nimeenda mbali sana. Kwa wale ambao haukuwepo, make sure unaenda kusikiliza somo ambalo lilikuwa limepita, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimevielezea ambavyo siwezi kuvirudia. Nilianza kufundisha jambo la kwanza ambayo ilikuwa ni lugha ya imani, na ninaomba siku ya leo kwenye kipengele kile cha lugha ya imani tuangalie kitabu cha Isaya 46 na mstari wa 9 na wa 10, alafu tuende kwenye pointi ya pili ya siku ya leo. Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10 anasema, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Mstari wa 10, angalia pale, anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Ni tabia ya Mungu kutangaza mwisho wa jambo tangu mwanzo. Ana tabia ya kumtangaza mshindi kabla mechi haijaanza. That is the tradition of God. Hiyo ni tabia ya asili ya Mungu ya siku zote, ni nature ya Mungu ya siku zote. Anatangazaga mshindi kabla mechi haijaanza. Unaona pale anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Anasema na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Aha. Na mambo ya kale ambayo hayajatendeka bado, Mungu ana tabia ya kuyazungumza. Huku anamalizia anasema, shauri langu litasimama. Lile shauri ambalo limeshalitangaza tangu mwanzo. Hata kama hapa katikati kutakuwa na changamoto za maisha, kama Mungu alikuambia utaolewa, utaolewa. Kama Mungu alikuambia kwamba utakuwa na biashara kubwa, utakuwa nayo. Kama Mungu alikuambia ya kwamba utakuwa na huduma kubwa, utakuwa nayo. Haijalishi hapa katikati kuna vitu gani unapitia. Watu wengi huwaga wanabadilishwa na vitu ambavyo wanakutana navyo hapa katikati. Inawezekana ni kwenye ndoa, wanabadilishwa na vitu ambavyo wanakutana navyo hapa katikati. Inawezekana ni huduma, wanabadilishwa na vitu ambavyo wanakutana navyo hapa katikati. So mtu anaweza akakwambia wazi kabisa kwamba kwa mazingira haya mimi siwezi kuwa hiki. Maandiko yanasema Mungu hayuko hivyo. Yeye Mungu ana tabia ya kutangaza mwisho tangu mwanzo. Na sisi kama wana wa ufalme wa Mungu lazima tujifunze kuyashika sana maungamo yetu. Tujifunze kuyashika sana maungamo yetu, yale mambo ambayo Mungu ameyasema, hata kama mazingira yanaonesha mambo haya hayawezekani, sisi tunatakiwa kubaki kwenye lile Mungu alilosema. Hata kama tupo jangwani, tuwe na uhakika kuna maji yatapatikana. Hata kama tupo jangwani hakuna kulima, tuwe na uhakika tutapata mkate ambao ni mtamu kuliko kawaida. Hata kama tuko jangwani hakuna mifugo ya kufuga, tuwe na uhakika tutakula nyama siku zote za maisha yetu. Nisikilize, ni swala la maamuzi ya kuamini kile kitu ambacho Mungu amesema. Hata kama mazingira yanaonyesha haiwezekani, but I believe ya kwamba kile Mungu alichokisema ni amina na kweli. Na usiku wa leo nataka nikusukume mbele kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuona kile kitu Mungu alichosema na wewe, regardless ya mazingira yalivyo. Anza kuona kile kitu Mungu alizungumza na wewe. Alizungumza miaka 5 iliyopita, alizungumza miaka 3 iliyopita, alizungumza miaka 6 iliyopita. Believe me ya kwamba kile alichokisema Mungu kitatokea. Sometimes unaweza ukaona kama mazingira hayaruhusu. Nitakuonesha mara nyingi watu wengi wanapitia changamoto ambazo zinawaambia haya mambo hayawezekani, inawaambia hii biashara haiwezekani, inawaambia hii ndoa haiwezekani, hii kazi haiwezekani, hii huduma haiwezekani, kwenye huu mji hauwezi kufanikiwa. I want to tell you, unaweza kufanikiwa regardless ya mazingira ambayo unaweza ukawa unapitia. Unaweza kufanikiwa hata kama watu wengine hawafanikiwi hapo hapo ulipo. Maandiko yanazungumza kwa habari ya Isaka. Katika kipindi cha ukame, Isaka yeye akapanda. So you don't have to fear. Haupaswi kuogopa wala kutishika kwa sababu ya mazingira, kwa sababu sometimes mazingira yanaweza kukwambia jambo lako haliwezekani, lakini ukweli ni kwamba kama Mungu amesema inawezekana, amini tu inawezekana. Amini jambo ambalo Mungu anaweza kukwambia hata kama mazingira hayasupport. Amini hata kama watu hawakusupport. Amini hata kama ndugu hawakusupport. Amini hata kama marafiki hawakusupport. Amini. Sometimes kuna mambo ya imani ambayo utasimama ukiwa peke yako, ukiwa hakuna rafiki, ukiwa hauna ndugu, ukiwa hauna jamaa, ukiwa hauna mpendwa ambaye anakusupport. Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana akupe neema mahali popote ulipo ya kusimama katika kile ambacho Mungu amesema. So you don't have to fear what is going on in your life. Haupaswi kuogopa kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako. Just learn to believe God and his promises. Jifunze kumwamini Mungu na ahadi zake. Na nikwambie ukweli, ahadi za Mungu ni amina na kweli. Sometimes mazingira yanaweza kukwambia kwamba it is impossible. Una miaka 20 ili jambo haliwezekani. Una miaka 40 ili jambo haliwezekani. Una miaka 50 ili jambo haliwezekani. I'm here to tell you, keep believing God regardless of the environment and the circumstances and the situations that you are going through. Just keep believing in God. Endelea kumwamini Bwana regardless of the situation that you are going through. Na Mungu atakuwezesha na kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na nataka nizungumze lugha ya pili ambayo unaweza ukaisemesha kesho yako, ni lugha ya sadaka. Lugha ya sadaka.
Moja ya spiritual technique ya kuisemesha kesho yako ni kutumia lugha ya sadaka. Lugha ya sadaka ni lugha ya imani yenyewe. Ndarudia tena, lugha ya sadaka ni lugha ya imani. Watu wengi ambao wanataka waendee mambo makubwa wana tabia ya kukiri, wana tabia ya kusema yale ambayo wameyaona, lakini kuna baadhi ya lugha huwa waziongei. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu Mungu amesema naye kuhusiana na biashara yake ya kesho. Aliposema naye alifanya nini? Mara baada ya Mungu kusema na wewe unafanya nini? That is what matters. Mungu akisema na wewe kwa habari ya kesho yako, jifunze kuangusha mbegu kwenye ardhi kwa habari ya kile kitu ambacho Mungu amesema na wewe. Toa sadaka. Toa sadaka. Nataka nikufundishe kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho kitakusaidia. Lugha ya sadaka ni lugha pekee ambayo inamfanya mtu aliyeamini aweze kuiona kesho yake, aweze kuisemesha kesho yake. Hii ni lugha ambayo inakusaidia ukiwa upo kimya, yenyewe inaendelea kuongea. Tabia ya sadaka uwaga inazungumza wakati ambao wewe hauwezi kuzungumza. Watu wengi huwa hawajui. Mtu anataka hatima yake iwe hai katika ulimwengu wa roho, lakini hakuna sadaka inayosimama ikidai uhai juu ya hiyo hatima. Mtu anataka awe na ndoa nzuri, huku kwenye meza ya madhabahu hakuna dhabihu ambayo inazungumza kuhusu ndoa yake kuwa nzuri, lakini anadai ya kwamba yeye anahitaji kuwa na ndoa nzuri. Na ndio maana kuna mtu anaweza akawa anajifunza technique za kuwa na ndoa nzuri, anaambiwa kabisa, hakikisha umevaa bikini, hakikisha sijui umevaa nini, hakikisha unabinuka sijui kiuno, unakata kiuno, hakikisha sijui unafanya nini. Anajaribu hizo zote technique, lakini mwisho wa siku ndoa yake inafeli. Kwa nini inafeli? Kwa sababu hakuisecure future yake kwa njia ya sadaka. Moja ya kazi ya sadaka ni kuisemesha kesho yako ili ibaki kuwa hai. Kila mtu anayetoa sadaka kwa habari ya kesho yake ni mtu ambaye anaifanya kesho yake iwe hai, anaisemesha kesho yake, endelea kuishi, nisubiri, ninakuja. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo ni lugha ya sadaka ambayo inafanya vitu vyako vya kesho viwe hai. I remember kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari kuanzia wa kwanza utasoma, Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika jamaa zako, nenda mpaka nchi nitakayokuonesha. Yes. Baadaye tunaona Ibrahim anatoka, anaanza kwenda. Maandiko yanasema akafika mahali. Alipofika mahali, maandiko yanasema akajenga madhabahu. Mungu amemwambia toka. Baada ya kutoka, jambo la kwanza Ibrahim analifanya, anajenga madhabahu. Anapojenga madhabahu, maandiko yanasema Ibrahim akatoa sadaka. Jambo la kwanza Ibrahim analifanya ilikuwa ni kutoa sadaka. Mara baada ya kuisikia sauti ya Mungu ambayo imemwagiza ya kwamba atoke, amesikia sauti ya Mungu, anachokifanya ni kutoa dhabihu, kutoa sadaka. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wake wa 8. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 8. Naomba Loveness utatuwekea hapo huo mstari. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 8 anasema hivi: kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Baada ya kuambiwa kwa habari ya safari yake, jambo la kwanza ili kusecure destiny yake anakoelekea, alichokifanya Ibrahim akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Mungu anakwambia wewe utakuwa mtu mkubwa. Unachekacheka, amina. Utakuwa mtu mkubwa, amina. Chukua sadaka, nenda kaisimamishe madhabahu itakayokuwa inazungumza kwa habari ya lile neno ambalo Mungu amesema na wewe. Imagine Mungu anazungumza na wewe vitu vingapi kila siku? Pengine tunajifunza, pengine kila siku unasemeshwa na Mungu kwa habari ya maisha yako. Kila wakati Mungu anapokusemesha na ukaliona hili neno ni langu, usikae kimya. Shetani huwa ana tabia ya kuja kuliiba neno ambalo Mungu amelisema kwako.
Maana yake kama shetani anakuja kuliiba neno, maana yake anakuja kuiba mbegu ya kesho yako. Nitarudia tena. Maandiko yanaposema shetani akaja akaliiba lile neno, maana yake shetani alikuja aliiba mbegu ya kesho. Sasa namna mojawapo ya kuweza kuitunza mbegu ya kesho yako ni kuchukua sadaka na kuiweka kwenye madhabahu. Unapochukua sadaka na kuiweka kwenye madhabahu, unaisekiwa kesho yako, unaifunika kesho yako, unaifanya kesho yako kuwa hai, unaifanya kesho yako kuendelea kupumua. So kuna watu ambao kesho zao zimekufa kwa sababu hawakuweka kitu kwenye madhabahu mara baada ya Mungu kuwasemesha kwa habari ya kesho zao. Imagine Mungu alisema na wewe kwa habari ya huduma kubwa, alisema na wewe kwa habari ya ndoa nzuri, alisema na wewe kwa habari ya watoto wako ambao atakupa, alisema na wewe kwa habari ya mahusiano mazuri ambayo yangeelekea ndoa, lakini kwa sababu ya ujinga wako ukakaa kimya au kutoa sadaka. Imagine waganga wanavyofanya kwenye mambo ya kiroho. Waganga wanaibaga vitu vya kimungu. Okay, mganga anamwambia mtu, anamwambia okay, sasa utakuwa tajiri. Akimwambia tu utakuwa tajiri, anamwambia sasa leta sadaka. Akishamwambia tu utakuwa tajiri, jambo linalofuata la pili, anamdai sadaka. Kwa nini anamdai sadaka? Kwa sababu analisimamisha lile neno lake kwenye madhabahu. Kwa hiyo unapoenda kushughulika na mfanyabiashara ambaye tayari ameshasimamisha madhabahu, hauwezi ukamshinda. Wewe Mungu alikwambia kweli utakuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini hakuna madhabahu inayosapoti lile neno lako. Na uhai wa madhabahu unaamuliwa na uhai wa sadaka iliyoko juu ya madhabahu. So at this time unaona Ibrahim ameambiwa na Mungu, toka wewe nitakufanya kuwa mkubwa, nitakufanya kuwa hivi. Jambo la kwanza, Ibrahim anajua kanuni, Mungu yoyote akiongea lazima nitoe sadaka. Remember, Ibrahim alikuwa anakaa kwenye nchi inayoabudu miungu, alikaa kwenye nchi ambayo hamjui Mungu. Lakini mara baada ya kusikia neno la Mungu kuhusiana na maisha yake, jambo la kwanza alilolifanya, anajua huu ndio utaratibu wa kiroho wa namna ya kusekiwa kesho yangu ambayo Mungu amenisemesha. Namna pekee ya kusekiwa kesho yangu ambayo Mungu amenisemesha ni kwa kuiweka dhabihu juu ya madhabahu. So maandiko yanasema Ibrahim akatoa sadaka. Na utaona kila mahali ambapo Ibrahim alikuwa akiendelea kwenda, maandiko yanasema Ibrahim alikuwa akitoa sadaka. Kila mahali alipokuwa akienda alikuwa ana tabia ya kutoa sadaka. Kwa nini anatoa sadaka? Anatoa sadaka kusekiwa kesho yake. Nisikilize, mahali popote ambapo unataka Mungu aonekane kwako, make sure you secure it kwa kutoa dhabihu. Nisikilize, angalia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, nikuoneshe pale Ayubu sura ya kwanza. Utagundua pia Ayubu alikuwa akiomba kwa habari ya hatima za watoto wake, na maandiko yanaonyesha ni staili gani ya namna ya Ayubu alikuwa na dili na kesho za watoto wake. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa akitoa dhabihu, alikuwa akitoa sadaka. Ayubu alipokuwa anashughulika na kesho za watoto wake, alikuwa anashughulika na kesho za watoto wake kwa njia ya dhabihu kwenye madhabahu. Alikuwa anatoa dhabihu. Now let me show you. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza. Maroske Brahades. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4. Na wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma na kuwaita maumbu ya watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Alikuwa anafanyaje? Anatoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake. Ana secure destiny za watoto wake in the place of altar. Katika madhabahu ndipo mahali ambapo Ayubu alikuwa anashughulika na hatima za watoto wake. So imagine unakutana na mtu ambaye watoto wake amewaweka madhabahuni, wewe watoto wako umewafunika na neti ya mchina Ambayo unasema itakuepusha na malaria. Neti ambayo mganga na mchawi anapita, anaingia humo ndani ya neti, anakaa humo, anakuloga na kujiambia usiku kucha. Unaamka asubuhi umepauka na ushuzi wa mganga wa kienyeji, umepauka na ushuzi wa mchawi mmoja ambaye haogagi. Imagine usiku kucha, kwa sababu wewe umeamini katika neti, umeamini katika kwamba mtoto wangu apate balanced diet. Lakini remember, kuna mambo ya kiroho yanayotakiwa kufanyika ili kusecure hatima ya mtoto wako. Mtoto wako anaenda shuleni, anakutana na ndugu au jamaa au marafiki huko shuleni ambao baba yake au mama yake kabla ya mtoto wake kwenda anamfukizia na uchawi, anamfukizia na uganga, anamtamkia na maneno. Wewe unaondoka unasema I love you baby, mwah, see you. Then mtoto anaondoka akiwa uncovered rohoni. Mtoto yoyote ambaye hajatolewaga sadaka yoyote yuko uchi rohoni, yuko uchi. Lakini namba mbili, rohoni yuko katika hatari ya kushambuliwa, kwa sababu adui anakuwa na access na mtoto yoyote ambaye anaoneshwa katika ulimwengu wa roho hamilikiwi na yoyote, kwa sababu madhabahu ni inaonesha hati miliki ya kwamba huyu mtu ni mali ya. Now, kuna mtu mwingine ukimwambia okay, unafundisha haya, mbona ni mambo mazito sana, ni mambo mazito. Yes, ni mambo mazito. Najaribu kukuonesha vitu vya kiroho ambavyo vinafanyika rohoni. Na ndio maana Yesu alipozaliwa tu mara ya kwanza amezaliwa, baada ya siku kadhaa alipelekwa hekaluni. Kwa nini anapelekwa hekaluni? Akabidhiwe kwenye madhabahu. Maandiko yanasema kama ilivyokuwa desturi, anapelekwa madhabahuni. Madhabahuni ndio mahali ambapo panaonesha umiliki, huyu mtoto ni mali ya nani. Kwa hiyo mganga au mchawi anapokuja kugusa mtoto wako anakutana na umiliki. Listen to me careful. Kwa nini malaika waliingilia wakati Herode anataka kumwangamiza Yesu? Kwa nini aliingilia? Kwa sababu toka mwanzo mtoto alikabidhiwa madhabahuni. Maana yake Herode alikuwa anashughulika na vita kati ya yeye na Mungu. Na toka mwanzo maandiko yanasema mtoto alikabidhiwa madhabahuni, akapelekwa madhabahuni, akakutana na Simeoni, akakutana na Ana aliyekuwa anakaa anaomba siku zote. So Yesu alikabidhiwa madhabahuni, madhabahuni kama ilivyo desturi. Mtoto wako amekabidhiwa wapi? Biashara yako imekabidhiwa wapi? Keria yako imekabidhiwa wapi? Na kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho ni cha muhimu kwa hatima yako. Ni muhimu sana kufahamu kanuni za kiroho ambazo zitakusaidia kusecure destiny yako. Inawezekana baba yako au mama yako kuna mahali pia alikutoa madhabahuni, na ndio maana sometimes una struggle, hata kama tukiomba una struggle kutoboa mahali, kwa sababu baba yako alishakukabidhi mahali. So when we pray, tunakuombea, tunapambana na madhabahu ambayo haijavunjwa. Baba yako alitoa sadaka, mama yako alitoa sadaka, wewe aliisemesha kesho yako. Alisema hivi, huyu mtoto ni mali yenu, nyinyi mizimu, hakikisheni mmemiliki, mnamfuatilia. Akatoa mbuzi, akatoa ng'ombe, alafu wewe unakuja kutoa buku. Najaribu kukufundisha vitu ambavyo kama utaanza kuvitendea kazi kiroho utabadilika. Na ndio maana unakutana na jamii kubwa ya Wakristo hawafanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu unapoelekeza kanuni za kiroho za kweli, wanaishia kusema huyu mchungaji pengine nataka pesa. Okay, sawa, baki na pesa yako, tuoneshe utajiri wako. Sadaka ndio lugha ya kiungu ya kusemesha kesho yako. Nitarudia, sadaka ndio lugha ya kiungu ya kuisemesha kesho yako. Kama utakuwa na uwezo wa kuisemesha kesho yako kwa sadaka, kesho yako itakuwa inazungumza, itakuwa na kelele. Now imagine kitu ambacho Mungu anakifanya.
Rabasota yandelebrakata maya. Nataka nikuonyeshe Mungu alipotaka kupata mavuno makubwa ya kuivuna dunia, ilibidi atoe mtoto wake. Ilibidi atoe mtoto wake. Kwa nini Mungu alitoa mtoto wake? Ili ayapate mavuno ya dunia. Ya gabara. Yes. Aya, ata. Yes, ataishi. Kwenye Isaya sura ya 53, sura mstari wa 10, Isaya 53 mstari wa 10. Anasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemuhuzunisha, utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Cha kwanza, atakapoifanya nafsi yake kuwa dhabihu. Cha kwanza kilichotangulia ni nini? Nafsi yake kuwa dhabihu. Anasema hivi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Kwa namna gani? Ataishi siku nyingi kwanza kwa kumtoa mwanae awe dhabihu. Kwa hiyo sisi ni kizazi cha Yesu Kristo ambacho kinaendelea kuishi mpaka sasa kwa sababu ya dhabihu moja iliyotolewa. Nisikilize. Uhai wa kile alichokuwa nacho Mungu kwenye ufahamu wake ni matokeo ya dhabihu iliyokuwa imetolewa ambayo ni Yesu Kristo. Wazo lilikuwa kwa Mungu kichwani kwamba nataka nione watu wangu wanaokolewa. Alichokifanya ili wazo lake lile liwe hai, akatoa dhabihu. Maandiko yanasema hapa, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemuhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona. Atakapotoa dhabihu ataona mazao. Atakapotoa dhabihu ataona mazao. So yeyote ambaye anataka kuona mazao lazima kwanza nyuma itangulie dhabihu. Hakuna dhabihu, hakuna mazao. Ndarudia tena. Hakuna dhabihu, hakuna mazao. Hii ni kanuni ya ufalme. Hii ni kanuni ya ufalme. Hatima yako ni kitu kikubwa, ni dude zito la thamani ambalo ukiingia katika ulimwengu wa roho, mapepo wanatamani walipate, wachawi wanatamani walipate, waganga wanatamani walipate. Now listen to me. Na wewe unafikiri tu kwa kusema sasa mimi nitakuwa na kesho nzuri. Amen. Nitakuwa na kesho nzuri. Amen. Yesu si yuko ndani yangu? Amen. Ukimaliza kutoka kusema hayo, chukua sadaka. Iambie sadaka, mimi nakutoa wewe sadaka. Ni sadaka kwa ajili ya kesho yako. Imagine waganga na wachawi wanafanya hayo. Mlokole hamna kitu. Anasema ni waache wachawi wafanye ya kwao. Sawa. Tukutane kesho. Usiseme hukuambiwa. Naamini kuna mtu ananielewa ninachoongea. Unataka ndani ya miaka 5 uwe wapi? Na Mungu anakusemesha utakuwa wapi baada ya miaka 5? Umefanya nini baada ya kuambiwa hivyo? Umefanya nini? Mungu anakuambia baada ya miaka 5 nataka nikuinue. Baada ya miaka 5 nataka nikupeleke pale. Umefanya nini? Take offering. Chukua dhabihu. Hiyo dhabihu itoe. Itoe. Na ninawasihi katika jina la Yesu, make sure unatoa dhabihu yako kwa ajili ya kesho yako. Unatoa dhabihu yako kwa ajili ya kesho yako. Make sure you give it. Make sure you give it. Make sure you give it. Bahati nzuri kila siku tunawekeaga namba za kumtolea Mungu dhabihu na sadaka zenu. So unachukua hiyo namba, unatoa sadaka yako. Na unasema kabisa hii sadaka ninayoitoa na sitakuombea. Wewe utatoa sadaka, utajisemea maneno unayotaka. Utasema sadaka hii ni kwa ajili ya miaka yangu 5 ya kuwa mtu fulani. Miaka yangu 5 ya kufika hapa. Make sure you are very sensitive and serious. Na wewe mwenye watoto, unataka watoto wako baada ya miaka 5 wawe wapi? Take your offering. Unataka ndugu zako fulani, labda unatamani baba yako aokoke, mama yako aokoke, familia yako waokoke.
Take offering, sema hii ni dhabihu yangu na sadaka yangu, ndugu zangu waokoke. Ile dhabihu inaleta mavuno. Maandiko yanasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona mazao. Baada ya kutoa dhabihu, maandiko yanasema ataona mazao. Ataona mazao. Moja ya namna ambayo Mungu alibagain ili kuweza kuipata dunia ilikuwa ni kwa dhabihu. Ilikuwa ni kwa dhabihu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili aweze kuupata ulimwengu. Aliununua ulimwengu kwa damu ya mwanawe. Kwa damu ya mwanawe. Kulikuwa na dhabihu iliyotangulia. Dhabihu yako inatangulia mavuno yako. Narudia tena, dhabihu yako inatangulia mavuno yako. Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. So make sure ya kwamba kwenye mfumo wako wa kiroho kila siku kuna sadaka zinazokuisemea kesho yako. Usidanganyike. Narudia tena kama neno linavyosema, usidanganyike. Labda usiwekee hilo andiko. Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. So usije ukasema okay, unajua Mungu hajasema. Usidanganyike. Maandiko yanakuonya, kwa sababu kuna watu watakuja ambao watakudanganya. Watakuja watasema haiko hivyo, hayo ni maudanganyifu. Wanataka, maandiko yanasema be sensitive, be careful, kwa sababu kuna mtu atakuja atakwambia hapana, hapana bwana, haya mambo hapana. Maandiko yanasema usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mavuno yako ni matokeo ya mbegu ulizozipanda. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kuiona kesho yake, ni namna rahisi tu. Anza kuziangalia mbegu zako, anza kuziangalia dhabihu zako. Kesho yako inafanana na dhabihu zako. Nafikiri unanielewa asset. Haya mambo sio maigizo. Kesho yako inafanana na mbegu zako, inafanana na sadaka zako. Maandiko yanasema hivi, ukitaka kuona kesho utavuna nini, anza kuangalia kiwango cha mbegu ulizozipanda leo. So anasema usianze kumlalamikia mchungaji kwamba mchungaji hajakuombea, mchungaji hajafunga vya kutosha. Anasema achana na hayo, anza kuangalia kiwango cha mbegu ulizozipanda, kwa sababu kiwango cha mbegu ulizozipanda ndicho kinachoamua kesho yako. Using'ang'anize kuanza kusema mchungaji hana upako. Mchungaji ana upako, lakini kila akiomba anapata mavuno kulingana na kiwango cha mbegu ulichokipanda. Usianze kunisingizia kama baba hana upako. Haya, unajua sometimes kuna ile unakuta mshirika anaanza kusema baba hana upako siku hizi, na ndio maana mambo yangu hayaendi, baba hana upako. Acha kutusema vibaya. Acha kutusema. Maandiko yanasema Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho, chochote apandacho. Wewe unakuta mtu miaka yake yote anatoa sadaka 1000. Hakuna siku akasema hii ni dhabihu na hii naenda kuitoa, inaniuma, ni dhabihu yangu, ninatoka damu ninapoitoa, ninatoka machozi ninapoitoa. Ni lini ulienda kutoa sadaka ambayo unajua kabisa hapa yani na meno mpaka yanapata ganzi? Ni lini? Ni lini? Nimetoa sadaka za kila namna by the grace of God. Nimetoa sadaka mpaka kuna nasimuliaga siku zote, kuna siku moja niliishiwa sadaka mfukoni mpaka nikatoa viatu, nimevaa suti, nikavua viatu nikavipeleka madhabahuni. Na wale watu wa Mungu, yani nikwambia ukweli bwana, hawakunirudishia. Yaani unajua bwana, sasa bwana watumishi watakuwa na huruma, wataniangalia kwamba mtumishi wa Mungu hapa bwana atarudi peku. Hapana, nimevaa suti. Kwa hiyo sasa hivi nina maviatu yamejaa shelf. Yamejaa shelf. Yamejaa every manner of shoes.
Kila aina ya kiatu ninachotaka kuvaa. Na nisikilize, ila kuna siku nilitoa viatu, kabati zimejaa suti, hakuna mahali pa kuweka tena suti. Kaambia mke wangu inabidi tupate tutengeneze nyumba ambayo nyumba yetu hiyo ambayo itakuwa na chumba ambacho kitakuwa ni maalum kwa ajili ya kupaki nguo. Maalum kwa ajili ya kupaki nguo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho natamani ukijue. Kuna siku nimetoa sadaka suti zangu, suti yangu ndio hiyo ni suti yangu. Kulikuwa na umisheni. Umisheni unafanyika, sina sadaka kutoka kwenye umisheni. Wakati huo na I remember niko Bible school. Nikaenda nikachukua suti yangu nzuri nyeusi, very black suit, very beautiful black suit. Nakumbuka nilikuwa nimeivaa sijui mara moja. Nikachukua ile suti, nikaipack, nikaipeleka madhabahuni. Nimegawa, nimetoa suti zangu kila mara kwa watumishi wa Mungu, kila mara kwa watu wa Mungu. Sio suti zilizochoka, suti nzuri. So apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hadhihakiwi. Achana na mambo ya kusema unajua hiki ni kama bahati mbaya. Hakuna kitu cha bahati mbaya. Dhabihu yako inaamua mavuno yako. Maandiko yanasema ataona mavuno yake, ataishi siku nyingi. Kwa sababu ya nini? Ya dhabihu. Dhabihu zinatangulia, mavuno yanafuata. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Na hii kanuni ya kiroho watu wengi wanaoitumia wamefanikiwa. Na mimi nimekuja nikudokezee kanuni ambayo itakusaidia. Kama unataka kuiona kesho yako, anza kuchungulia mavuno yako. Ukiona sadaka unazozitoa ni sadaka zisizokupa furaha, badilisha mfumo wako wa sadaka. Badilisha. Kuna watu Mungu amewasemesha vitu vingi vya maana, lakini hakuna dhabihu inayozungumza. Mnaongea tu, unajua wewe ni babangu wa kiroho, wewe ni babangu, babangu niombee. Kuna watu ambao unakuta unamuombea miradi yake inaenda, mambo yake yanafanikiwa, yeye unaishia tu kuona kwenye status. Unaona tu status. Unaona status. Mtu unamwombea kitu cha bilioni, anakuja kutoa sadaka ya shukrani 50,000. Mpaka unashangaa na kitu cha bilioni kimefanikiwa. Sasa shetani akileta moto hapo unafanyaje? Atarudi tena sasa, baba, kile kitu ambacho, na listen to me, chochote ambacho ni cha thamani kwako jifunze kukitunza kwa sadaka zako. Kama unataka kukiona kiishi siku nyingi, una mahusiano, unataka hayo mahusiano yaishi siku nyingi, toka wewe ulitolea lini sadaka mahusiano yako? Nataka nione haya mahusiano yanafika ndoa. Nataka nione hii ndoa inadumu miaka 100 mbele. Lini wewe kutoa sadaka? Ndio mtu unaishia kutoa kupata mafundisho tu ya kusema sasa vaaga kanga moja. Make sure unajitikisa tikisa kila wakati mume wako anapita. Unakutana na kiuno kigumu kama mti wa mlingoti. Unakitikisa kitikisiki. Kuna wale wengine kiuno kingine kimeshikana mbele na nyuma, vimeungana vyote, vimepigwa pasi namna hii. Unatikisa vitikisiki. Bwana wewe, toa sadaka kwa Mungu. Mwambie Mungu, wewe ndo akunitunzia ndoa yangu. Kiuno hakipo, sura yenyewe Mungu na yenyewe sura yenyewe hata haipo. Kadi mwingine nakaga mwenyewe najiangalia. Saa Mungu na mimi tena tunzie mke wangu. Mke wangu ni mzuri. Mke wangu ni mzuri. Wewe imagine kama Ibrahim asingekuwa anatoa sadaka. Ametoka tu pale maandiko hiyo hiyo sura, maandiko yanasema mfalme akampenda mke wake. Yaani sura hiyo hiyo mfalme, sura ya 12, mfalme akampenda mke wa nani? Wa Ibrahim. Imagine kama Ibrahim alikuwa atoi dhabihu. Mungu, maandiko yanasema usiku akamtokea mfalme, akaambia, dogo, ndakuua, ndakuua. Acha hii ngoma, acha hii ngoma, ngoma ya nabii wangu, acha. Manake Sara usiku ule alikuwa anaenda na analala na mfalme. Mambo kwisha habari. Tungekuwa hatuna mama wa imani.
Ila kuna siku Mungu alipomwambia tu Ibrahim toka, maandiko yanasema Ibrahim akaenda akatoa sadaka. Alipoanza safari, anailinda kesho yake. Kesho yake anakutana na mfalme anayempenda mke wake. Sasa imagine, mfalme mwenyewe hawezi kupigana naye vita. Mfalme hawezi kupigana naye vita. Haya vipi bana, chukua mke wangu huyu dada yangu bana. Mimi nife kisembe hivi, chukua huyu dada yangu. Ikabidi usiku Mungu akamtambulishe mfalme kwamba hii ngoma uliyoichukua sio dada, huyu jamaa amekudanganya tu, huyu ni mke wa nabii wangu huyu. Si unanielewa ninachoongea? Ila alitoa nini? Dhabihu. Sadaka inalinda kila unakoenda. Una ndoa nzuri kuitolea sadaka, una ofisi nzuri kuilinda kwa sadaka. Unataka uzingue maisha yako hivi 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 hivi, wanakula vitu vyako kama utoi sadaka, utakula na jirani yako. Umenielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kama ananielewa sema amen kwa jina la Yesu. Kuna kitu ambacho natamani akili zako zifunguke. Natamani kile ambacho nakifundisha kikupe picha. Maana yake Sara alilindwa kwenye madhabahu ya Ibrahim. Ibrahim alipotoa sadaka, Sara alikuwa ndani ya ile dhabihu, akalindwa. Akalindwa. So kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha hapo. Usifanye mchezo. Safari yako ya hatima yako inalindwa na sauti ya dhabihu zako. Kwa hiyo hatima yako inaweza kusemeshwa kwa sadaka zako. Hatima yako inaweza kusemeshwa kwa sadaka zako. Make sure unapokuwa unaiona kesho yako kwamba ni kesho ya namna hii, make sure unamtolea Mungu. Tolea Mungu. Kuna wakati mwingine uko mbali, alafu kuna kitu Mungu anakusemesha. Chukua sadaka, tuma sadaka yako. Sadaka hiyo, unaona hizo namba za madhabahu unaziona hapo. Unachukua hizo namba, unakuwa nazo, umezisave kwenye simu. Mungu amekusemesha tu, unaingia chwa chwa, dhabihu yangu isipotee, ili jambo langu likae sawa. Mungu anafanya. Kwa hiyo make sure ya kwamba unalielewa hili jambo vizuri kwa ukubwa. Na natamani sana ningeweza kuelezea kwa ukubwa sana. Ninaamini kabisa Mungu atatupa neema. Haya mambo mengi tutayakuta kwenye vitabu vijavyo ambavyo Mungu atakuwa ametupa. Amen. Lakini naomba niongee lugha ya tatu kwa sababu hapa nina maandiko mengi na vitu vingi vya kuzungumza. Amen. Nina vitu vingi, maandiko mengi sana ya kuzungumza. Naomba tuende kwenye jambo la tatu, lugha ya tatu. Lugha ya tatu inaitwa lugha ya akiba. Namna ya kuisemesha kesho yako. Lugha ya tatu ambayo Mungu anataka uwe nayo ni lugha ya akiba. Lugha ya akiba. Akiba ni lugha inayoisemesha kesho yako. Kuna watu wana kesho ya umaskini, ukiangalia akiba walizonazo. Akiba walizonazo. Akiba ulionayo inaamua utajiri ulionao kesho. Je, unajiwekea akiba? Kuna mtu mwingine anasema unajua mimi naomba tu. Swala ni moja, unajiwekeaga akiba? Kuna vitu ambavyo nitavigusia ambavyo vitakusaidia zaidi. Amen. Yeah. Angalia kitabu cha Zaburi ya 144:13. Watu wote wa Mungu wanapaswa kujifunza kuweka akiba. Watu wote wa Mungu wanapaswa kujifunza kuweka akiba. Yeyote ambaye hajui kuweka akiba, maisha yake yanaharibika. Ndarudia tena. Yeyote asiyejua kuweka akiba, kesho yake haipo.
So usianze kunilalamikia, baba mbona unatuombea? Kama baba pokea hela, pokea pesa. Kama hujui ya kuweka akiba bro, you are broke. You are already broke. Kama hujui kuweka akiba kwa ajili ya kesho yako, usianze kulalamika kama maisha yangu mbona hayaendi. You must learn namna gani ya kuweka akiba. Angalia Zaburi ya 144 mstari wa 13. Ghala zetu na zijae zenye akiba ya jinsi zote. Haya gabarosi brahados. Ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote. Kati ya kitu ambacho walokole wengi hawajapataga hekima namna ya kufanya ni kuweka akiba. Hawana elimu ya kuitunza kesho yao, ya kuiona kesho yao kwa kutunza akiba. Ukimuuliza kesho endapo kutakuwa na lockdown ya miezi 6, je, utasurvive? Anasema ndanena kwa lugha rikiti rikiti. Niwaambie ukweli, kama hauna akiba, kubali ya kwamba utakuwa victim. Utakuwa victim. Don't be deceived. Usidanganyike. Utakuwa victim. Make sure you learn. Hakikisha unajifunza namna ya kuweka akiba. Unapopata 5,000 weka akiba. Unapata 2,000 weka akiba. Ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote. Zenye akiba ya jinsi zote. So ukiwa na akiba ya pesa ni baraka. Ila hakikisha una akiba angalau ya gunia 2. Nunua gunia 2 za mahindi. Nunua debe 3 za maharage. Kuna system ya kutunza chakula. Nunua hichi chakula kitanisaidia endapo kutakuwa na emergency zozote. Kuna mapipa ambayo huwa alikuwa anaelekeza mshirika wangu mmoja akaniambia kuna mapipa ambayo una uwezo wa kuhifadhi chakula kisiharibike, wala huhitaji kupulizia dawa. Tafuta hayo mapipa. Nunua magunia yako mawili kipindi cha mavuno hiki ndio kinaenda kuishia mwezi huu wa 8 mpaka tukianza wa 9 tukimeisha. Chukua mahindi yako, unakuta gunia bei rahisi. Nunua gunia zako 2 3 ziweke. Ziwe akiba kwako. Ziwe akiba. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema ghala zetu zinazijae zenye akiba za jinsi zote, kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu, mashambani mwenu. Make sure una akiba, akiba ya chakula, akiba ya kondoo, maana yake kafuge. Usiishie kufanya biashara tu, nenda kafuge. Now, akiba hizi zitasaidia kusecure kesho yako. Kusecure kesho yako. Make sure you learn namna gani ya kuweka akiba. Nafikiri kuna mtu ananielewa ninachoongea. Mithali 6 mstari wa 8. No, tuangalie tuanzie mstari wa 6 ili uelewe vizuri. I don't know kama kuna mtu ananielewa ninachoongea. Ujiwekee akiba za namna zote. Akiba za namna zote. Mithali 6 mstari wa 6. Ewe mvivu, mwende chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. So now this is God anatufundisha hekima ya chungu ilivyo. Anasema hivi, hekima ya chungu ikoje? Mchwa, nenda kamwangalie mchwa. Anasema hivi, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi. Hana akida, wala hana msimamizi. Anasema hivi, wala mkuu. Anasema lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Je, una akiba?
Una akiba? Endapo kuna changamoto, una akiba. Wewe unafanana na akiba ulionayo. Kesho yako inafanana na akiba. Kuwa tajiri is not a miracle. It is not a miracle. Ni kitu ambacho unakiishi kila siku, ndio kinakuonesha wewe utakuwa tajiri au maskini. Kuna mtu unakuta amepata milioni 1, hiyo ameshaila yote, ameilamba. Make sure you invest, unaiwekea hiyo pesa, weka somewhere, lakini ujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Usingizi gani? Wa kutokuweka akiba. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Umaskini wako huja. Imagine the product ya kwamba hujiwekei akiba, anasema ni umaskini. Kwa hiyo umaskini ni matokeo ya kutokujiwekea akiba. Kwa hiyo kuna kanuni hapa ya kiroho Mungu anatupa. Hii kanuni ya kiroho ni kujiwekea akiba. Tujiwekee akiba. Jiwekee akiba. Unapojiwekea akiba una secure your tomorrow. Unaifanya kesho yako iwe salama. Kwa nini walokole wengi ni ombaomba? Ni kwa sababu wamekosa akiba, hawana akiba. Maandiko yanazungumza hapa, anasema hivi, hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Maana yake unakuwa chini ya ulinzi, unakuwa mnyonge, umewekewa uko chini, unatia huruma. Mandelebrokosha kadias. Cha muhimu ni nini hapa? Nataka kuiona kesho. Unataka kuiona kesho? Hakikisha unatengeneza mifumo ya kujiwekea akiba. Uhakika wa kesho yako unatokana na akiba ulionayo. Ndarudia tena, uhakika wa kesho yako unatokana na uhakika wa akiba ulionayo. Huna akiba, huna uhakika na kesho. Mithali 15 mstari wa 6. Mithali 15 mstari wa 6. Katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu. Katika nyumba ya mwenye haki mna akiba. Kuna mtu ananielewa? Katika nyumba ya mwenye haki mna nini? Mna akiba. Je, kwako kuna akiba? Lugha ya akiba ni lugha ya hatima. Watu wote wenye hatima kubwa wanajua namna ya kujiwekea akiba. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Naomba niishie hapa siku ya leo.